Na nini Good Friday, Ijumaa Kuu kwa Wakristo. Umejiandaje kwanza kwenye kupokea mialiko? Maana wewe Idi ulialika watu kweli?
Bana Idi nilialika na miongoni mwa watu walikuja kula pilau, mashabiki wengi wa Simba walikuja nyumbani, nashukuru wananikubali, wananipenda.
Ah bwana. Mashabiki wa Simba walikuwa wengi.
Walikuja kula pilau wengi tu kama wanne au watano, si wengi hao.
Walikuwepo nani na nani?
Nimelisha watu wa Simba asasi kuwataja, nazingatia protocol.
Nani na nani? Unahifadhia siri.
Kaka, nyuma ya pazia wananipenda mashabiki wa Simba, achana na hao vidampa wale wenye akili.
Ah. Eh. Eh.
Watu wanaambiaga MCHOME, tusemee MCHOME, tunabaguliwa.
Ah bwana.
We, yani kwa siku ikitokea jambo napigwa hadi simu na watu 7 hadi 8, MCHOME tumeachwa Misri, MCHOME wanatutenga.
Eh. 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 Ah. Eh.
Kama hivi safari ya Zanzibar washaanza kulalamika, naambia tulieni, tulieni, nitawasemea, bado muda wa kuwasemea.
Eh. Imeisha. Bwana sawa. Vitu vingi vinaendelea. Young Africans wanajiandaa mchezo wao wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Fountain Gate. Yanga wanawakosa baadhi ya wachezaji kama Khalid Aucho, Pacome Zouzoua na Yao Attohoula Kouassi. Kwa kikosi cha Yanga unadhani ni pigo kwao?
Never, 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 never. Yaani unajua Yanga labda wamkose engineer, ndio nitasema mama yangu Yanga anakosa ubingwa. Mwana yupo pale kati, Mr. Hamasa. Yaani ukiongea na engineer live hivi automatic una feel wewe ni tajiri, kwa sababu ana pronounce fulani hivi, ana hamasa fulani ambayo inakupa yani, oya, no Aucho, no Pacome, no problem. Chama si upo, eh? Max si upo, Key Master haya, unakuja huku Dube, no problem, Mzize no problem.
Yupo. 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 Kwa hiyo sio pengo lolote.
Yaani Yanga inang'oka nondo kinaingia chuma.
Baadhi ya wachambuzi walikuwa wanasema kwamba kocha mpya Yanga hajaongeza chochote, yaani huyu Hamdi Miloud hajaongeza chochote kwenye kikosi cha Yanga. Yanga ni ile ile, yaani haina ambacho kimebadilika.
Aya, unajua iko hivi, ngoja nikusanue scope. Sawa? Yanga ndo aina ya timu ambayo Tanzania inatoa topic za kujadili. Yaani Yanga inalinganishwa na Yanga mwenzake. Yaani Yanga halinganishwi na timu nyingine. Ukisikia hata yule mchambuzi anasema hakuna kipi, atakwambia Yanga ya msimu wa kwanza na Yanga ya msimu wa pili. Sio, unanielewa? Hachukuliwi Yanga labda Yanga na Simba, Yanga na Coast au Yanga na Azam. Ni Yanga na Yanga. Afu olo ni olo, mimi scope ninavyokupa buku langu, wewe mchambuzi lazima ulitumikie. Kwa wale wachambuzi wanarudisha fadhila kwa kuwasema Yanga, lakini yule Miloud ukimwangalia falsafa yake ndio ile. Usitegemee kwamba yeye atakuja Yanga, Yanga ishinde goli 100. Hapana, ni zile zile 7 8.
Wanasema anatembelea upepo wa makocha ambao waliondoka, mfano Miguel Gamondi.
Hata atakayekuja atatembelea upepo wake. Wewe usikuja kutoka ulikotoka ukaja ukaanzisha system mpya, ile ni timu, alafu wale ni watu. Ukiangalia Yanga sasa hivi imebadilika. Zamani Yanga alikuwa akikosekana mchezaji mmoja, shughuli unaiona pengo lake, lakini hii mechi tunaenda kama mechi ya tatu, Aucho hayupo, si ndio? Hii ya Fountain Gate ni ya tatu.
Ya tatu.
Yanga akacheza Azam, Aucho hayupo. Akamiko alikuwa pale dimba la kati, tukasema Akamiko atalichukua dimba, kafeli. Amekuja amecheza hapa, ameua mtu goli 8, si ndio? Aucho hayupo na ataenda kucheza huko bila Aucho, no problem. Ile ni timu. Timu ni muunganiko wa watu 11 uwanjani. Sasa huwezi kusema watu 11 akitoka mmoja timu inaanguka. Yaani watu 10 wote wafeli kwa sababu mmoja hayupo, haiwezekani. Timu yenye uhaba huo ni Simba Sports Club. Akikosekana mmoja timu inaanguka ile.
Akikosekana mfano nani?
Sasa Che Malone alikosekana dabi, watu wakakimbia. Watu wamejipanga wale. Yanga kila mtu ana namba yake na kila namba ina watu wawili.
Mambo yalikuwa ni mengi pia yanaendelea mjini ukiangalia inavyozungumzwa. Prince Dube mwanzoni mwa msimu unaanza, watu walikuwa wanasema hawezi kufikisha hata goli 10. Lakini hivi sasa ndo mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli mengi zaidi kwenye NBC Premier League. Takriban magoli 22, amefunga 12, ametoa assist 10. Walikuwa wanamkosea heshima Prince Dube?
Hawalikuwa hawamkosei heshima. Unajua sometime dhahabu inabidi ipitishwe kwenye moto, ichakatwe ndio irudi kuwa dhahabu. Hamna dhahabu inayotoka kwenye udongo inakuwa dhahabu. Prince Dube alikuwa anahitaji zile nyakati ili aweze kutakaswa. This time huyu kocha aliyeingia Miloud anamuelewa Dube anachokihitaji. Ukimwangalia Dube magoli mengi anayofunga sasa hivi anatokea pembeni. Dube anaenjoy sana kupiga ndizi. Dube anaenjoy sana kupiga ndizi. Yaani magoli mengi Dube anayofunga ni ya pembeni. Ukimwangalia sasa hivi Dube anavyocheza, Dube hasimami pale dimba peke yake.
Assist kwenye game ya Azam pembeni, amefunga goli pembeni na ana enjoy sana kutokea pembeni. Kwa hiyo kocha tayari kashaanza kumuelewa na ndio maana this time Dube amebadilika kiuchezaji. Lakini Prince Dube kama kocha wa zamani angemuelewa kwamba Dube huyu ni mzuri akitokea pembeni, kaka Dube angekuwa ni top scorer mpaka sasa hivi.
Ameweka pia rekodi, ndio mchezaji ambaye ametoa assist nyingi yani kwa washambuliaji. Ni mshambuliaji ambaye ametoa assist nyingi zaidi kucheza kwenye NBC Premier League tangia imeanzishwa mpaka leo hii. Yaani kuanzia ligi yetu imeanzishwa mpaka leo hii ametoa jumla ya assist 22 akifuatiwa na John Raphael Bocco alafu nani na Meddie Kagere.
Na kwanza Prince Dube nadhani assist nyingi amezipata Yanga. Lakini huwezi kumpongeza Dube peke yake kwa sababu assist ni pasi iliyozaa goli. Kwa mfano, Ateba ingekuwa zile pasi anazopewa na Jean Charles Ahoua au anazopewa na Shomari Kapombe au nani, angekuwa anaziconvert kuwa magoli. Saa hizi leo tunaongea wenye assist wengi wako Simba kwa sababu ameshakosa magoli kibao. Haki ya Mungu.
Sasa Dube si wanasema ndo amekosa mengi zaidi.
Dube tunazungumzia kwanza assist. Assist za Dube zinakuwa assist kwa sababu ya ubora wa wachezaji anaocheza nao sasa hivi. Anatoa pasi, mtu anaconvert pasi yake kuwa goli, inakuja kuwa assist. Kwa hiyo ni uimara wa wachezaji wenzake ndio unapelekea hizi namba za Dube kupanda. Kwa hiyo Dube katika wachezaji walochagua kilicho bora na sahihi kwa sasa ni Dube. Amechagua kwenda Yanga na I believe kadri muda unavyozidi kwenda Dube anaendelea kunoleka kunoleka na atakuja kuwa mchezaji tishio na hatari Tanzania.
Umesikia hizo taarifa za Faisal Salum kwenda Young Africans?
Nimezisikia na nilicheka sana, nilicheka sana.
Kwa nini?
Nikasema Simba kuna kipindi walimvisha hadi jezi ule kijana. Yaani tukaaminishwa mtaani kwamba Faisal lazima avae jezi ya Simba. Sasa dirisha sasa halijafunguliwa na hizi bado tetesi. Kuna yule Rwamugisha, Acha na Gilimugisha huyu mtendaji mpya wa Simba nani huyu nani muuza jezi Deiruti, Jairuti.
Gilimugisha.
Jairuti kasema atamsajili mchezaji pendwa wa mashabiki wa Simba. Mimi I swear to God, mchezaji pendwa wa mashabiki wa Simba ni Feitoto.
Kwa hiyo amlete.
Feilasufi kaka, kama wewe kidume kweli, ili niamini kweli na mikataba yako ni real, tuletee Faisal nani Msimbazi.
Sasa mbona hiyo fedha tu ndogo kwa mdhamini mpya?
Nimesema hivi ili tuamini zile namba alizozitaja pale, si bilioni 5, si kujenga uwanja, si milioni 100 100, ni kweli. Mchezaji pendwa Tanzania ni Faisal Salum Feitoto, na mchezaji ambaye akija Simba mioyo ya wana Simba itafurahi ni Faisal. Kaka, mimi kwa niaba ya mashabiki wa Simba wamenituma nilizungumze hili, na naamini utapata hizi salamu kupitia hivi vyombo vya habari ninavyotumia.
Unadhani ni rahisi kwa Fei kwenda Yanga kweli?
Ni rahisi. Kuna GSM pale, kuna Engineer Hersi.
Lakini alitoka pale akasema hawezi kurudi tena.
Kaka, kila kitu kinabadilika kwenye maisha. Faisal alivyoondoka Yanga, alivyoenda Azam, nadhani kuna vingi amejifunza pia. Kwa hiyo sidhani Faisal yule ndo Faisal huyu. Ushanielewa? Lakini pia kama Faisal ni ngumu kwenda Yanga, si ndio vizuri Simba ndo nafasi yetu? Bale Jayrutty mchezaji tunayempenda tunayemtaka ni Faisal. Mlete kama kweli wewe kidume.
Mbona wewe kama kweli?
Kama kweli. Kwa sababu nisikilize kaka, ahadi alizotoa ni nyingi. Na ahadi ya mwisho alisema atamsajili mchezaji pendwa wa mashabiki. Mimi nimempa kodi. Haina haja ya kujificha. Faisal Salum Feitoto ndio mchezaji pendwa wa mashabiki wa Simba.
Yanga wanambakisha Chama, ni sahihi, wanamuongezea mkataba, inaelezwa hivyo.
Ni sahihi. Yaani ukiona Yanga wameamua jambo, ujue washalitafakari kwa sababu ile timu sasa hivi inataka kwenda kucheza fainali ya klabu bingwa.
Sasa kama wameleta Chama kushinda ubingwa wa klabu bingwa, wametokea njiani, itawezekana hiyo fainali?
Why not? Kwa sababu ukiangalia Yanga iliyotolewa hatua za makundi msimu huu, unagundua kabisa kuna watu waliifelisha. Master Gamondi aliifelisha ile timu mwanzoni. Yaani zile mechi mbili walizopoteza home and away, zile game mbili zile ndo zimemuua Yanga. Kwa hiyo sidhani kama haya makosa wanaweza kayarudia tena.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja.